Wa Runyenjes, mimi naomba msamaha kidogo, tumechelewa kwa sababu ya kazi mingi, lakini nimefurahi nimefika hapa Runyenjes siku ya leo, na asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi nimekuja Embu leo, mambo matatu ya muhimu kwa hii Embu. Nimekuja mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja mambo ya maji, si ndio? Mnajua tuliambia watu wa Mbeere ya kwamba tutatoa maji kule Masinga na Kiambere, tuwapatie maji watu wa Kiambere. Ni kweli ama si kweli? Leo nimekuja kufanya hiyo kazi, tumewapatia milioni 800 na hiyo kazi imefika 30% inasonga. Na hapa Embu, watu wa Runyenjes hoye, nataka munisikize vizuri watu wa Runyenjes. Pia huyu Karemba, Huyu Karemba, sawa sawa, sikizeni sasa. Na huyu Karinda, sawa, huyu Karemba na Karinda walikuja wakaniambia watu wa Runyenjes pia mnataka maji. Na sababu hiyo serikali ya Kenya tunaongea saa hizi na Bank ya Africa Development Bank, na tayari tumekubaliana shilingi bilioni 1.5 ya maji ya Runyenjes. Tumekubaliana. Jambo la pili, mimi nimekuja Embu leo ni maneno ya stima. Muliniambia ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi ambayo haijafikiwa na stima. Leo hapa Embu, mbali na ile stima tuliunda last year na hiyo mwaka ingine, mwaka huu tumewapatia milioni 580 ya kuunganisha stima watu 6,600.
Tumewapatia milioni 580.
Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana na wabunge wote wa kaunti hii. Tumekubaliana na hao wabunge ya kwamba kila mjumbe atatuonyesha kijiji gani bado haijafikiwa na stima, sehemu gani bado haijafikiwa na stima, tupeleke stima, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza. Tunaelewana? Na hiyo kazi inaanza leo na tunataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu, nyumba 6,600 iwe imewekwa stima. Tumekubaliana jameni? Na nimesema hivi na nataka viongozi wanisikie, kwa sababu Embu hii ilibaki nyuma kidogo. Nimesema ya kwamba katika mpango yetu ya budget ya mwezi wa 6 tutawaongezea milioni 400 ya stima, ndio tusukume mambo ya stima ifike watu 11,000 watakaopata stima hapa Embu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mnajua nilisimama hapa hapa nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya soko yenu hapa Runyenjes. Na nimesema hii soko tumewapatia milioni 180 ya kujenga soko yenu hapa Runyenjes. Na hii soko tutakamilisha kabla ya mwisho wa mwaka huu. Murudi pale kwa sababu soko ni ya muhimu kwa wakulima Na soko ni muhimu kwa wafanyabiashara. Ile mazao yetu ya shambani tunataka kupata mahali ya kuuza, tulete hapa sokoni ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Na sio soko moja hii peke yake. Huyu Karemba anajua tunajenga soko ingine Karurumo, na tutajenga soko ingine Ugweri. Tumekubaliana? Leo leo naenda tena soko ya Embu Town ambayo tunajenga pale na soko zingine za hapa Embu. Tumekubaliana watu wa hapa Embu? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena maneno yenu ya barabara. Barabara imetusumbua sana, si namna hiyo? Kidogo tulisumbuliwa na budget, lakini sasa nimekuja kuwaambia na nimeketi chini na hawa viongozi wenu, si namna hiyo?
Barabara yenu ya kutoka Rukoriri hapo kwenda Gathageri, mimi nataka
Barabara yenu ya kutoka hapo kwenda Gathageri, mimi nataka nisukume mpaka Kanyuambora, si ndio? Si ndio? Sikieni, huyu Karemba amesema barabara isiende ikwame pale Gathageri, anasema iende mpaka Kanyuambora. Ni kweli ama si kweli? Na aliniambia ati nyinyi ndio mmemwambia barabara isikwame Gathageri ifike Kanyuambora. Ni nyinyi mlimwambia ama ni kunipanga ananipanga? Nyinyi ndio mlimwambia barabara isikwame Gathageri iende mpaka Kanyuambora.
barabara Gathageri
Basi kama ni amri yenu basi itafika huko Kanyuambora. Sawa sawa. Alafu kuna barabara ingine ya kutoka Kieni pale kwenda Karurumo, si namna hiyo? Imebaki kidogo, mimi nataka niwahakikishie watu wa sehemu hiyo, sasa nimepata pesa ya kukamilishia nyinyi hiyo barabara, na tutakamilisha hiyo barabara ikae sawa sawa. Alafu juzi nilikuwa na mkutano na huyu.
Juzi nilikuwa na mkutano na Karinda huyu.
Sasa nilikuwa na mkutano na Karinda pamoja na huyu muungwana Karemba, si ndio? Wakaniambia kuna barabara ingine mnataka inatoka Kevote kwenda Kivwe, alafu iteremke chini iende mpaka Manyatta. Na waliniambia ati nyinyi ndio mmewatuma. Mliwatuma ama kunipanga wananipanga hawa watu? Mliwatuma hiyo barabara ya Kevote kwenda Kivwe, alafu wapi? Mpaka Kithemo. Hiyo barabara iendelee namna hiyo. Bas, hiyo sijaweka kwa budget, nitaweka kwa budget inayofuata ndio nikuje niwajengee. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa hapa Embu, watu wa Runyenjes, tumekubaliana. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi. Muliniambia mambo mengine matatu lazima nitaje. Muliniambia nipange masomo ya watoto wetu iwe sawa sawa. Ni kweli ama si kweli? Na kwa hiyo mpango ya masomo ya watoto wetu, kwanza nimeajiri walimu 76,000 wapya kusaidia kusomesha watoto wetu. Na nimeweka funding model ambayo inaongeza pesa kwa mauniversity zetu, tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma.
Na nimeweka funding model ambayo pesa kwa university zetu.
Tumekubaliana jameni? Kitu ingine mliniambia niende nifukuze wakora na cartels kwa mambo ya kilimo ya kahawa, si ndio? Kuna watu walikuwa wamehangaika huko na kufanya ukora mambo ya kahawa, na kahawa ilikuwa imefika bei shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70 kwa sababu ya ukora na mambo ambao watu wamejipanga huko. Sasa mimi nataka niwatangazie watu wa Embu, mimi najua nyinyi ni watu wa bidii sana kwa kilimo ya kahawa, na mimi nataka niwapongeze kwa zile kampuni na factory ambao wanalipa wakulima sawasawa.
Nyingi ziko hapa Embu County. Ile bei ya shilingi 70 sasa imefika 100, ingine 110, ingine 140, kwa sababu tumesema tuweke msimamo ya sawasawa na usimamizi wa sawasawa na tufukuze cartels, ndio hiyo kilimo ya kahawa iingize pesa kwa mifuko ya wakulima. Tuko pamoja Embu? Tuko pamoja? Mnasema tushirikiane, tufanye hiyo kazi. Na ndio mimi nataka niwashukuru tena. Mumenipatia huyu kijana kutoka huku kwenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki huyu. Huyu Profesa Kindiki anatosha ama hatoshi? Huyu profesa anatosha ama hatoshi? Na tumekubaliana na Profesa Kindiki ya kwamba sisi tutasimama pamoja tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani tuko na jamii nyingi taifa letu la Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya uongozi, na kazi yetu ni kuunganisha watu wote wa taifa la Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuko pamoja jameni? Na nyinyi watu wa Embu, sawa sawa. Mimi nawashukuru vile vile. Sasa mumenipatia muungwana mwingine mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa mbunge wa kule Mbeere North, sasa yeye atakuwa waziri wa kusimamia public service na kusimamia NYS. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Very good. Umepata endorsement ya raia, sasa wewe enda uanze kufanya kazi. Na leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya Huduma Center. Mimi najua wengi wenu mmekuwa mkisafiri mpaka Embu, mnasafiri mpaka sehemu zingine kutafuta huduma ya serikali. Tumeweka hapa pesa milioni 100 ya kujenga hiyo Huduma Center na itakamilika ndani ya 4 months. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Embu, si nyinyi mlinipatia kazi kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mkaniambia nipange mambo ya elimu, ninyoroshe mambo ya kilimo, nipange barabara, niunganishe stima, nijenge masoko. Si hiyo kazi mlinipatia? Si mtihani iko 2027? Kwani mnafikiri mimi nitasubaa nianguke mtihani? Mimi siwezi kuanguka mtihani nani? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi, si mumepatia MCA kazi, mumepatia mjumbe kazi, mumepatia senator kazi, mumepatia governor kazi, si na mimi mmenipatia? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si nyinyi ndio mtatusahihisha 2027? Bas tuendelee na kazi namna hiyo. Tuko pamoja? Si nyinyi ndio mtaamua ama nani ataamua? Si ni nyinyi? Yule mtu amefanya kazi si anaendelea? Na yule mtu amezembea kazini si anaenda kuchunga ng'ombe? Sawa sawa, mambo ikae namna hiyo. Bas, kwa sababu ya masaa, wacha niite Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hey, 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 hey. Runyenjes.